Wakizungumza na huzuni, wamesema hali ngumu ya kiuchumi imekuwa kizingiti kikuu kwa shughuli zao. Kupanda kwa gharama ya maisha kumewaacha katika njia panda. Biashara zimedorora na hata kupata malalamiko kutoka kwa wateja na hata matumaini yao sasa yameyeyuka.
Serikali jaribu kufanyako kitu bana, uchumi sahii iko juu. Unapika food bana, unapakulia msee analalamika bana ati ni kidogo. Bei ya bidhaa imepanda, chapo hapa hivi kupea customer analalamika ni kidogo. Sasa bana, serikali bana, mtengenezeko hiyo place. Alafu sahii biashara iko juu, vile wanafunzi wako hivi sahii tunawashikashika hapa na pale, tunawauzia, lakini sasa bana tatizo ni wanalalamika. Hao wanafunzi wakienda watu wengine wanaringa kukula juu bana tunawapimia chakula kidogo. So serikali ichezeko na uchumi hapo kiasi bana, tushukishe bei ya bidhaa chini.
Wafanyabiashara wanakumbwa na changamoto zikiwemo ongezeko la kodi, ukosefu wa mitaji, miundombinu iliyo duni, mfumuko wa bei na ushindani usio wa hakika kutoka kwa bidhaa za nje. Hali hii imeathiri vibaya ukuaji wa biashara ndogo ndogo na uwezo wa wananchi kujikimu. Ili kukabili hali hii, serikali inapaswa kupunguza viwango vya ushuru, uwekezaji wa mikopo nafuu, kuboresha barabara na masoko, kudhibiti bei ya bidhaa na kulinda wazalishaji wa ndani. Mikakati hiyo ikitekelezwa ipasavyo, inaweza kuleta nafuu ya kiuchumi na kuimarisha biashara. Wafanyabiashara hao sasa wameomba kwa dhati serikali ingilie kati, iweke mikakati madhubuti ya kuinua uchumi wa eneo hili na kurudisha matumaini kwa wale wanaotegemea biashara kuendeleza maisha yao. Licha ya changamoto zinazokumba wengi katika biashara, mwanga wa matumaini katika sekta ya kilimo umeshuhudiwa.
Uchumi iko chini na iko chini sana kwa sababu vitu mingi zimepanda. Kitambo tulikuwa na control ya pengine vyakula ama vitu zenye wananunua kwa maduka, saa hii hakuna control. Ukienda huku kila mtu ako na bei yake, ukienda huku kila mtu bei yake. Na tukirudi kwa upande wa kulima, naona ukulima saa hii umeimprove kidogo kwa sababu mbolea last year ilikuwa inasumbua, walikuwa wanaleta mbolea labda wanachanganya vitu mbalimbali, lakini saa hii sasa mbolea iko sawa, mimea iko sawa. Na nafikiri ukulima saa hii mwaka huu na mwaka ujao itakuwa sawa sawa.
Serikali yenye iko ni serikali ya kunyanyasa wananchi. Jinsi inavyoendeleza, jinsi inavyokaa katika mamlaka sahi ya Kenya, wananchi hawafurahii.
Huku biashara ikiendelea kuyumbayumba, wananchi wameendelea kulalamikia serikali kuchukua hatua ya haraka ili kuimarisha uchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.